Wimbi jipya la wakimbizi wa ndani linaendelea kushuhudiwa Gaza, huku maelfu ya Wapalestina wakikimbia kutoka kaskazini kuelekea kusini, wakibeba mali zao kwa magari, malori, mikokoteni na hata kwa miguu, kufuatia mashambulio makali ya kijeshi ya Israel yanayoendelea. Katika maeneo ya katikati mwa ukanda wa Gaza, vifaru vya Israel vimeripotiwa kusonga mbele kupitia njia mbili kuu kuelekea jiji la Gaza, huku mawasiliano ya simu na intaneti yakikatika kwa saa kadhaa, jambo linaloashiria uwezekano wa kuongezeka kwa operesheni ya ardhini. Tangu tarehe 10 Agosti, wakati Israel ilipotangaza nia ya kuchukua udhibiti wa jiji la Gaza, mamia kwa maelfu ya raia wameyahama makazi yao, lakini wengi bado wamebaki katika majengo yaliyochakaa au kwenye kambi za muda zisizo na huduma muhimu. Jeshi la Israel limekuwa likirusha vipeperushi vikihimiza wakazi kuhama kuelekea eneo la kusini lililotajwa kuwa la kibinadamu, lakini mashirika ya misaada yanasema hali huko ni ya kutisha, kukiwa kuna uhaba wa chakula, dawa, malazi na huduma za usafi wa mazingira. Kwa mujibu wa mamlaka za afya za Gaza, idadi ya Wapalestina waliopoteza maisha katika vita hivyo vya miaka 2 imevuka 65,000 kufikia Jumatano iliyopita. Kwa upande wa Israel, mashambulio ya Hamas ya Oktoba mwaka 2023 yalisababisha vifo vya watu takribani 1200 na wengine 251 kuchukuliwa mateka, kwa mujibu wa taarifa za serikali ya Israel.